Di accoglienza e in una prospettiva di crescita, tu non crei una comunità positiva e comunque predisposta a diventare una grande comunità. E parliamo tanto di globalizzazione, di un mondo globale, ma la domanda che vi pongo e magari mi pongo ogni giorno è quanto sono preparata io per dire agli altri essere un tutt'uno, perché se succede una cosa dall'altra parte del mondo non è che non ne sono coinvolta, io ne debbo essere coinvolta, perché siamo qui per preservare ciò che di bello abbiamo, che è il nostro pianeta.
Kukaribisha hasa kwenye mji wao na anawakaribisha wote na maneno ambayo mstahiki meya aliongelea, ameongelea zaidi kuhusu amani, ambapo kama yeye ni mhusika mkuu wa masuala ya amani, na anaongelea kuhusu umuhimu wa kila mtu kushiriki kwenye masuala ya amani, kwa sababu amani ikiongelea kwa mdomo haina thamani, isipokuwa ikishirikishwa kwa matendo ina thamani. Ameongelea umuhimu wa lugha yetu, anasema ni lugha nzuri sana, lugha tamu kuisikia, haitoi maneno ya mkwaruzo, haitoi maneno, ni lugha ambayo kusema kweli yeye anaipenda na anasema ni lugha ya amani. Grazie. La giornata mondiale di lingua Swahili. Nel 2022 UNESCO ha onorato moltissimo il nostro paese, dichiarato che la lingua Swahili è la lingua africana.
Mheshimiwa Giovanni Gargano, mstahiki meya wa manispaa ya Castelfranco, wawakilishi wote wa mji wa Genova, walimu na wakufunzi wa Kiswahili, wawakilishi mbalimbali wa asasi za kiserikali na kiraia, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa hii leo kwa ajili ya kusherekea siku ya Kiswahili duniani. Napenda tena kuchukua fursa hii kukushukuru binafsi Mheshimiwa Giovanni Gargano kwa kuweza kutenga muda kutoka kwenye ratiba yako yenye masuala mengi ukaitikia mwaliko wa tukio hili adhimu katika mji wako. Aidha,
Signor Giovanni Gargano, il sindaco di questa bellissima città di Castelfranco Emilia, ospiti insieme presentati che siete qua in questa sala. Il motivo che ci ha fatto venire qua è questo che abbiamo già preso, è il la giornata, celebrare la giornata mondiale di lingua Swahili. Ringrazia a lei, signor Sindaco, per l'ospitalità e soprattutto per il tempo che ha riservato a starci con noi, a essere con noi per questo tipo di attività, festeggiamento per questa giornata mondiale della lingua Swahili.
Kwamba Kiswahili tunachokizungumzia hapa ni lugha pekee ya Kiafrika inayozungumzwa zaidi duniani.
Lo Swahili come tale è la lingua più parlata adesso, oltre dell'Africa, ma in tutto il mondo. La lingua africana più parlata nel mondo adesso.
Inakadiriwa kuwa na wazungumzaji wapatao 200 milioni.
È stimato che ci sono quasi 200 milioni di parlanti di lingua Swahili.
Kiswahili huzungumzwa zaidi katika Afrika Mashariki na ndipo ilipo chimbuko lake. Tanzania ni chimbuko la Kiswahili, lakini inazungumzwa na Afrika Mashariki, nchi karibu zote za Afrika Mashariki kwa maeneo na maeneo, hususan katika nchi ya Kenya, Burundi, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda.
Oltre questa lingua di essere parlata in Tanzania, però è una lingua adesso praticamente quasi di tutti i paesi dell'Africa orientale, quindi si parla anche in Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, la parte della Repubblica Democratica del Congo e altri paesi dell'Africa orientale.
Kwa Tanzania Kiswahili inaweza isiwe tu lugha bali ni nembo ya umoja na muungano wa nchi, utamaduni wetu, historia yetu na harakati za ukombozi wa bara la Afrika, na zaidi ya yote ni utambulisho wetu.
Lo Swahili per noi tanzaniani è un emblema che praticamente mostra la nostra cultura, la lotta per l'indipendenza quasi di tutti, di tanti paesi dell'Africa orientale e Sudafrica, cioè paesi del sud dell'Africa. È la cultura proprio che ci ha dimostrato chi siamo, dove facciamo, cosa facciamo e praticamente adesso abbiamo bisogno di portare avanti questa lingua.
Kwa msingi huo na umuhimu uliotolewa, ubalozi wa Tanzania nchini Italia ulianzisha darasa la lugha la Kiswahili ambalo linafanyika kwa njia ya uwepo wa mtu binafsi, yani physical appearance, au kwa njia ya mtandao, yani online. Na hadi sasa takriban wanafunzi 300 wamehitimu katika darasa hilo kwa ngazi mbalimbali za uelewa wa lugha.
Tenendo conto l'importanza di questa lingua, l'ambasciata della Tanzania a Roma ha aperto una classe proprio nell'ambasciata, sia fisicamente anche online, per tanti persone italiane che vogliono conoscere, imparare e sapere questa lingua. Fino adesso l'ambasciata ha già completato questo corso quasi a 300 persone italiane che hanno imparato a vari livelli della lingua, sia parlare che anche scrivere.
Pamoja na darasa hili linaloendeshwa chini ya mwamvuli wa ubalozi, napenda kuchukua fursa hii pia kutambua uwepo wa madarasa mengine mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti nchini Italia ambayo yanafundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni na wenyeji.
Oltre della classe che si organizza presso l'ambasciata della Tanzania, ci sono anche alcune altre parti d'Italia che hanno anche introdotto e iniziato questa lingua Swahili.
Kwa muktadha huu napenda kuwakaribisha watu wote wanaopenda kujifunza lugha ya Kiswahili, lugha yetu adhimu ya Kiswahili, na pia walimu wanaoweza kufundisha Kiswahili kufanya hivyo kwa ajili ya kuendeleza, kukuza na kubidhaisha lugha ya Kiswahili.
Con questo motivo lancio e do il benvenuto a tutte le persone che vogliono imparare, soprattutto italiani che vogliono imparare questa bellissima lingua Swahili, e le persone che possono anche insegnare questa lingua Swahili sicuramente sono tutti benvenuti.
Bila kupoteza muda, naomba niwakaribishe tena nyote na kuwashukuru sana kwa kukubali kwenu kuwa sehemu muhimu ya mdahalo huu. Tunategemea kwamba sherehe za siku ya Kiswahili zitakuwa endelevu na zitatengeneza jukwaa bora la kuwakutanisha wadau wote wa lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kuelezea changamoto na kuboresha ufundishaji wa lugha ya Kiswahili nchini Italia.
Prendo questa opportunità di ringraziare di nuovo il signor Sindaco e ogni persona che è qui presente. Do anche il benvenuto a questa giornata mondiale che sicuramente non sarà fine, ma ogni anno organizzeremo questo tipo della discussione che adesso faremo per la lingua Swahili, non soltanto qui a, come si chiama, alla Castelfranco, ma sicuramente organizzerà dall'altra parte d'Italia, secondo opportunità che avranno. E
Nimalizie tu kwa kusema kwamba fikra sahihi huja na lugha sahihi. Kwetu sisi Tanzania lugha hiyo ni Kiswahili. Na hivyo napenda wote, wadau wote wa Kiswahili, wageni na wenyeji, mkaribie kwa ajili ya kuchangamkia fursa zinazotokana na lugha hii, lakini pia kuonyesha changamoto na namna ya kuboresha ufundishwaji na ubidhaishaji ili Kiswahili kiende juu zaidi.
Termino il mio discorso con una frase che dice: i pensieri giusti vengono con la lingua giusta. Quindi continuiamo con la nostra discussione di questa lingua.
Naitwa Eva John Kagua, ni kaimu mkuu wa kituo cha ubalozi Italy, Roma. Siku ya leo sisi tumesherehekea siku ya lugha ya Kiswahili hapa Italy, na tumesherehekea katika mji wa Castelfranco tukiwa na meya wa mji huu. Kiukweli tumeeleza kwa kiunaga ubaga kwa wenzetu jinsi Kiswahili kinavyozungumzwa, kilivyo na umuhimu katika taifa letu, ukiangalia kuanzia historia na ukombozi wa bara la Afrika, lakini pia katika uchumi wa eneo zima na kuleta amani na muungano wa wananchi kwa kupitia lugha. Siku hii ya leo, pamoja na tamasha hili kubwa la Kiswahili, mdahalo huu ambao umefanyika kwa ukubwa wake, kikubwa kilichotokea ni kwamba tumeanzisha rasmi ushirikiano kati ya ubalozi wa Tanzania Roma na jiji hili la Castelfranco chini ya meya. Tumekubaliana kwamba sasa hatua inayofuata tutakuwa na Memorandum of Understanding ambayo tutaiweka maeneo yote ambayo tunataka kushirikiana na mji huu, ambayo mojawapo itakuwa ni eneo la utamaduni ambapo lugha iko ndani yake. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa ukarimu ambao tumekirimiwa na jiji hili. Tokea tarehe 5 kulikuwa na matamasha usiku, jiji lilitoa eneo lao kwa ajili ya sherehe hizi za Kiswahili, siku ya Kiswahili, na sherehe hizo zimehitimishwa leo kwa mdahalo huu ambao umefanyika muda huu. Kwa hiyo sisi tunapenda kuchukua fursa hii kushukuru kwanza, kumshukuru mstahiki meya wa jiji anaitwa Giovanni Gargano na wafanyakazi wake wote, lakini pia kuwashukuru Watanzania ambao wameratibu shughuli hii kwa wingi wao, wameweza kuratibu na tumeweza kufanikiwa kufanya mdahalo. Asante sana.
Leonce Protas Uwandameno ni Mtanzania, ninaishi Italy, lakini naishi mji wa Rome. Ninafanya kazi ubalozi wa Tanzania, lakini pia ni mmoja kati ya walimu tunaofundisha Kiswahili ubalozini. Kwa hivyo tuko walimu wawili, mimi nikishirikiana na mwalimu Ana, ndio waasisi wa darasa letu la Kiswahili. Okay. Sasa kuhusu Kiswahili nadhani ni lugha ambayo kila mtu anatambua umuhimu wake, kwa sababu sio tu tusubiri mpaka UNESCO atangaze, lakini Kiswahili ni lugha iliyokuwa inabeba utamaduni wetu kwa miaka mingi hata kabla ya UNESCO kutangaza, niseme hivi. Lakini Kiswahili sasa kwa kuwa ni moja kati ya lugha ambayo inaongelewa kwenye mataifa mbalimbali, ni lazima sisi tuienzi, na ndio maana Rome na sehemu nyingi za Italy tumeanzisha madarasa ya Kiswahili. Umuhimu wake ni kwamba ndiyo inayotubeba, inabeba utamaduni wa nchi yetu kwanza, inabeba utaifa wetu pili, inabeba identity, alama zetu, nembo yetu. Sisi ni Watanzania, lakini kinachotutambulisha zaidi ni lugha ya Kiswahili. Huu ndio uzuri wa lugha yetu ya Kiswahili. Sasa umuhimu mwingine, kwa kuwa ni lugha inayoongelewa kimataifa, basi lazima tuipeleke kutoka upande mmoja kwenda taifa lingine, hata zaidi ya mataifa yetu ya Afrika. Ndiyo maana ya kuanzisha darasa la Kiswahili Italy. Konvenyo hii ya leo, tuseme mdahalo wa leo unatufundisha mambo mengi sana, kujua tulipotoka wapi, kujua tulipo na mbele tuende vipi, tuende na mbinu gani, tufanyeje kukipeleka Kiswahili chetu mbele. Kwa hivyo ni siku nzuri sana, na uwepo wa mdahalo huu leo unasaidia Kiswahili sasa kuanza kujulikana kwa namna ya pekee hapa Italy, kwa sababu kwanza tulianza na madarasa, sasa hivi tunaanza kupeleka kwa njia ya convenio. Mstahiki meya wa hapa sasa hivi anajua Kiswahili ni nini. Hivi tukimwambia kwamba tunahitaji darasa, tunafundisha Kiswahili, tunahitaji Waitaliano wajiunge, atakuwa mtu wa kwanza kutuelewa, kwa kuwa sasa amekwisha kutambua na kuelewa Kiswahili ni nini, kilianzishwaje, kina umuhimu gani, na sisi tukiendeleze vipi. Nachoweza kusema ni hiki tu. Asante.
Kwa majina naitwa Jacqueline Augustilimo, ni mwenyekiti wa Centro Nord Italia kwenye mji wa Castelfranco Emilia, ambao kuna miji mingine ya karibu.
Ambayo imeunga Centro Nord. Tunashukuru kwa siku hii ya leo ya Kiswahili ambayo imefanyika katika mji wetu, na tumeweza kuwa na mgeni rasmi ambaye ni Stahiki Meya wa mji wa Castelfranco Emilia ambaye ni ndugu Giovanni Gargano. Tunashukuru kwa kuwepo kwake kwa sababu tumebadilishana na tumeongea mambo mengi kuhusu lugha yetu ya Kiswahili, jinsi ya kubadilishana hata mazingira na mambo mengine ya utamaduni wetu wa Kiitaliano na Kiswahili na Utanzania wetu kwa ujumla. Tunashukuru wote waliofika na walioandaa pia shughuli hii ya leo. Hivyo tunawakaribisha tena kwa wakati mwingine, tuwe pamoja. Asanteni sana. Mimi ni mwakilishi wa Centro Nord Italia. Thank you.
Ricky Bondo ni Mtanzania diaspora Italy. Ni mmoja ambaye ametayarisha siku hii ya Kiswahili duniani, sherehe zilizofanyika mjini Castelfranco Emilia. Mimi na association yangu pamoja na association ya George Marincola ambayo president wake ni mimi na katibu, tumeunganika pamoja ili kutayarisha siku hii ya kusherehekea siku ya Kiswahili duniani. Sikukuu sherehe zimeenda vizuri kwa siku mbili. Leo siku hii ya Jumatatu ambayo ni siku ya kusherehekea siku ya Kiswahili duniani, tumekutana hapa ili kujadili na kuangalia changamoto zilizokuwepo, jinsi ya kuendeleza kukifundisha Kiswahili. Matokeo kusema kweli yamekuwa ni mazuri sana. Tumepata wahudhuria wengi kwenye mtandao na waliokuwepo hapa ukumbini. Tunawashukuru wote. Tunajitayarisha kuanzia kesho kuhusu mwaka ujao. Tuna possibility ya tuna nafasi ya kusherehekea hii siku ya Kiswahili duniani kwa kupata wasanii kutoka nyumbani, kushirikiana na taasisi za sanaa na utamaduni za nyumbani. Kitu cha muhimu ni kuungana kwa pamoja na kufanya shughuli hii iwe nzuri kila mwaka. Asanteni sana.